Ni Samia Suluhu Hassan Teachers Mobile Clinic ambayo imefika katika mkoa wa Mbeya. Lengo hasa ni kuweza kushughulikia changamoto mbalimbali za walimu ambazo zimekuwa zikiwakabili katika maeneo tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na swala zima la kutopandishwa madaraja, lakini vile vile kutopewa stahiki zao kadha wa kadha ambazo wamekuwa wakilalamikia katika maeneo tofauti tofauti bila kupata msaada. Zaidi ya ofisi tatu kutoka serikalini wameweza kufika hapa na kuweza kushughulikia changamoto hizi za walimu. Ungana nami uweze kufahamu kitu gani hasa kimeweza kujili na kitaleta matokeo gani kwa walimu hawa.
Niwapongeze sana watu wote wa wizara mlioko pale. Naomba mfanye kazi kwa moyo, mpambane, walimu hao watoke na moyo mkunjufu kabisa. Naamini mnafanya kwa mapenzi mema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi nawasisitizieni kitu kimoja. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia anatupenda sana Watanzania. Mimi nawaombeeni kwa Mwenyezi Mungu. Naamini iko siku hata hili swala la teachers allowance, kwa ninavyojua rais wetu alivyo na mapenzi mema na walimu, tumwombee Mwenyezi Mungu kwake ampe heri na baraka, apate ushindi wa kishindo mwaka 2025. Na hayo yote naamini kwa mama yule alivyo mzazi ambaye ana uchungu na Watanzania na uchungu na walimu, amewapandisha madaraja kwa fujo kubwa. Leo hii naamini mpigeni makofi mengi sana na tuwe na imani naye. Sasa watu wanadhani mwalimu ni ajira ambayo, mimi mke wangu ni mwalimu. Sasa kama mke wangu mimi ni mwalimu na anafundisha vizuri, na mnajua walimu wanavyofundisha, wanafundisha kila kitu. Mimi nimefundishwa. Mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Mbeya, nikupongeze sana. Ni kijana mstaarabu, mpole, lakini pia na akili nyingi. Tumpige makofi mengi sana. Anajitahidi sana, lakini tutakuunga mkono kwa kutengeneza kitengo chetu pale. Ziko changamoto za walimu za madai, malimbikizo, walimu hawapewi stahiki zao zile ambazo zipo kwa mujibu wa sheria, na zingine ni motivation tu kwenye shule. Sasa sisi kwenye kikao cha wadau wa elimu tutakaa tuangalie motivation gani tuzifanye kwa walimu wetu kwa kazi hii kubwa wanayoifanya.
Moja, unahitaji kuwa na chama chenye nguvu. CWT ni chama chenye nguvu na nguvu yake ipo machoni kwako leo. United we stand, divided we fall, and never wish to fall. Never wish to fall at all. Tushikamane. Yapo mambo mengi tumeyafanya. Kuna watu wanabeza, lakini kwa sababu nadhani upepo fulani unapita hivi unataka kutusumbua walimu. Lazima tuwe pamoja, tukubali kuungana. Nguvu yetu itatusaidia. Baba wa Taifa alisema, mtu mwenye akili akijua na wewe una akili, akikwambia jambo la kipumbavu ukilikubali anakudharau. Tusikubali hiyo. Tusikubali hiyo. CWT na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo Mbeya leo. Yule aliyetembea na mambo mengi ambayo yamemsibu leo, kwa timu ile, timu kikosi kazi maalum cha serikali hii kipo na chama cha walimu, tunataka kushughulika na yale ambayo yamekuwa changamoto na wewe kwa muda mrefu. Kama kuna mtu ambaye anaweza akasikia vibaya kwa jambo hili, ana matatizo yake.
Kwa majina naitwa Mwalimu Janet Enoch Nkomolo, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Chama cha Walimu Tanzania. Tumekuja hapa kwa ajili ya kushiriki zoezi zima la Samia Teachers Mobile Clinic ambayo imelenga kutatua changamoto mbalimbali za walimu, kama sio kutatuliwa kwa uchache basi kumalizika kabisa.
Kipekee napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu uwepo wa hii kliniki ambayo kiukweli kwa walimu inaweza kuwasaidia kuwafuta machozi. Nikiwa kama mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa, nikiwakilisha walimu wa mkoa wa Mbeya, ninamshukuru sana huyu mama. Zaidi pamoja na hayo, nitoe rai kwa walimu wote ambao wamefika mahali hapa kuhakikisha warudi bila kutatuliwa changamoto zao, na maafisa wapo wizara zote nne ambazo tunafanya nazo kazi sisi kama walimu, na watahakikisha kila mwalimu anashughulikiwa tatizo lake kadri ya uhitaji wake.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hango Amos Nyakunga, mwenyekiti wa CWT wilaya Mbarali. Sisi kwetu kliniki hii imekuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu walimu wetu wengi sana walikuwa na changamoto za mishahara, walikuwa na changamoto za miundo pamoja na changamoto zingine. Kitendo cha kuleta zoezi hili katika mkoa wa Mbeya pamoja na maeneo mengine imeleta mafanikio makubwa sana kwetu sisi, kwa sababu changamoto hizi walimu wamejitahidi kwa kadiri wanavyoweza kwenda mahali husika, wameshindwa kusikiliza. Kwa hiyo Mama Samia tunampa heko, tunampa hongera kwa jambo hili alilolifanya kwetu sisi walimu.
Jina langu naitwa Mwalimu Neema Mwambungu, nafundisha shule ya msingi Mwasanga. Tumefika katika kliniki hii ya Mama Samia tukiwa na matarajio makubwa ya kutatua changamoto zetu, changamoto ambazo tumekuwa tukizishughulikia kwa muda mrefu, ambapo tumekuwa na changamoto ya mishahara. Kwa mfano, watu waliopanda madaraja hawajarekebishiwa, wengine wakiwa na changamoto ya miundo ya mishahara yao. Lakini katika kliniki hii ambayo tumeletewa na Mama Samia, tuna imani sana baada ya kutoka hapa changamoto zetu zote zitatatuliwa na tutakuwa na amani na furaha katika kazi zetu, na ambapo tutafanya kazi kwa bidii ili kuweza kufanikisha shughuli hii ya ufundishaji. Hivyo ni imani yetu kubwa sana kwa mama yetu kwamba ataweza kutatua changamoto hizi na hatimaye tutaweza kupata stahiki zetu.
Naam, hivi ndivyo hali halisi ya mambo ambayo yamejili leo hii ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika ukumbi wa St. Mary's hapa jijini Mbeya.